Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Wakati huu ambapo kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazoihusu klabu ya Simba kwamba kwenye management hakuko sawa, na tetesi hizo zimekuwa zikitolewa mara baada ya moja ya kiongozi wa zamani wa klabu hiyo kuzungumza kwenye media na kuliweka hilo bayana. Sasa leo msemaji wa Young African ambaye aliwahi kuhudumu katika klabu ya Simba Haji Sunday Manara, kupitia Instagram yake ameandika kuwa kiutaratibu wa uungwana ni jambo la hovyo mno kumrekodi mtu bila yeye kujua, ni zaidi ya ushamba na jambo lisilo na utu hata chembe, la lazima litafutiwe njia ya kulikemea. Kassim Dewji ndiye mtu aliyewaleta viongozi wote wa Simba pale, kuanzia mwekezaji hadi mwenyekiti wa bodi, pia ni ndugu wa bladi wa mwekezaji. Halafu Mswahili mmoja anatoka kumprovoke bila sababu, eti mjomba wa Simba. Shangazi ni yupi sasa? Ndani ya vilabu hivi vyetu kuna uchawa sana na unatengenezwa kusudi na baadhi ya viongozi ili maslahi yao yalindwe, na ukitaka kujua hilo, why kila wakati narudia kumtaja tena kwa majina yote mawili Kassim Dewji? Nia hapo ni kumfurahisha bosi wake aliyemtuma. Binafsi kama Kassim Dewji ambaye alianza kuitumikia klabu ya Simba mwaka 1991 kama katibu mwenezi, alinifundisha mengi katika football ya nchi hii, na watu wachache wanamtafsiri sivyo ndivyo, na hii ni kwa sababu ya choyo na roho mbaya kama za huyo aliyetumwa. Pole my big brother kwa changamoto unazopitia, ila muda utatuambia. Ila niwaambie hizo tu ni trailer, andhar kanuni yenyewe inakuja. Dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama. Na hiyo imejiri ama ya hayo yote yamejiri baada ya kusambaa kwa clip ambayo inaonekana kuna mabishano baina ya viongozi wawili wa klabu ya Simba. Lakini pia mapema juzi tumemsikia Kassim Dewji katika moja ya media akizungumza nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Je, ni kweli ama si kweli? Global TV tutamtafuta mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdalla Muhene maarufu Salim Mtageni, na atazungumzia hilo pia kwa upande wake, kama ambavyo Ahmed Ali alizungumza na kusema kwamba kila kitu kiko shwari katika klabu ya Simba. Una maoni gani juu ya hili? Toa comment kupitia YouTube yetu ya Global TV. Naitwa Irene Kilango. Endelea kufuatilia kupitia Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Kwa heri.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.